Mmoja aliyempiga mwalimu wa kidato cha tano na mmoja aliyempiga mwanafunzi mwenzake. Hao pia tuliandikia barua ya kuwafukuza shule baada ya maamuzi ya bodi. Na wanafunzi hawa 16 ambao wamekuwa na utovu wa nidhamu wa kujirudiarudia mara kwa mara, ambao wamekuwa katika historia ya kinidhamu. Kwa hiyo wanafunzi wale 16 ukijumlisha na hawa nane kwa maana ya wawili na wale sita wanakuwa 24. Kwa sisi kama uongozi wa shule pamoja na bodi ya shule tutasimamia nidhamu ya wanafunzi, nidhamu ya walimu. Sisi sio final. Wanao haki ya kukata rufaa kwa afisa elimu wa mkoa, kwa maana kwa katibu tawala wa mkoa, kwa maana afisa elimu wa mkoa ndani ya siku 45 tangu tulipoandika barua hizi na kwa ajili ya kwenda kusikilizwa kama wameona wameonewa.
Kwa hiyo haiko hapa kusimama upande mwingine, labda sijui kusikiliza tu maamuzi ya kamati ya nidhamu, sijui maoni ya mkuu wa shule. No, kamati bodi iko hapo, iko neutral, inasimamia sheria na kanuni za uendeshaji wa shule.
Kesi hizo zimekuwa ni nyingi sana hapa ndani ya shule. Mfano pia majuzi pia nilikutana na kesi ya namna hiyo, kwa kuna wanafunzi kama wanne wa form 2 walikamatwa na bangi, lakini pia kuna mwanafunzi mmoja wa form 4 pia alikamatwa na bangi.
Mwanafunzi ukiacha begi darasani ndani ya dakika 2 hulikuti. Mwanafunzi akitoka hapo getini anapigwa, ananyang'anywa hela ya nauli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wameimarisha ulinzi zaidi wa Pamba Sekondari, japokuwa tuna huzuni kwamba ni wanafunzi wenzetu walikuwa na ndoto za kutimiza kama tulizonazo sisi.